Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Of course indeed I'm here cause niko kwenye field kama mama alivyosema. Garabi, hebu njoo mdogo wangu. Tanzania oye! Alimsalema. Garabi, unajua mwaya yoyote ukimwona amependeza, lazima Garabi, hebu gusa mfuko kidogo. Gusa mfuko kidogo, naamini utatoa chochote kwanza kuonyesha kwamba kwenye wallet mwaya anatembea na wallet ipo kwenye gari. Fungua, fungua. Fanya jambo, fanya jambo. Mjini imbona ingine na wivu na mwenzake, ongeza nyingine, kafanye shopping. Mjini mipango. Yaani ukishazaliwa mwaya tayari akili Mungu ashakuongezea. Jamani Tanzania oye! Tumpigie makofi ndugu yetu Mheshimiwa Koi, nimefurahi sana. Tuko pamoja jamani. Hawa tuko nao, tunashirikiana nao. Mama yangu katolea dada, dada, dada. Miongoni mwa ambao tulihangaika nao ni hawa my brothers, MC Zena, MC nani, wote tuko pamoja. Jamani Tanzania oye! Mwogo wa jang'ombe sidi ulapa mwiko, usitukane wakunga, uzazi ungelipo. Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali? Jamani asanteni, nimeomba nisalimie tu. 2002 tulikuwa pre-form 1 tayari tushaingia kwenye industry, kwa maana kwamba ni miaka 21 mpaka sasa.
Sasa mbona ulikuwa na sound kama mtu mzima?
Mimi ni mtu, yani kwa kifupi mimi sio, unaona kamwili kangu haka. Mimi nanenepa kwa ndani kama nazi. Yani ndio maana nikikuta mtu anafanya jogging ili akonde, roho inaniuma kweli. Kwa sababu hapa mimi mwenyewe natamani kunenepa, natamani hata niingie hapo dukani wanipe angalau hata mafuta lita 5 ninywe, angalau Mungu anaweza kanionea huruma nikanenepa.
Basi, basi. Shika kinywaji chako.
Amina.
Najua ninachokosea hapa sasa hivi.
Si unafahamu kinywaji lazima kiendelee, kwa sababu hata kwenye Biblia ukisoma Timotheo 5 mstari wa 23 unasema tokea sasa usinywe maji tu, bali tumia na mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na matatizo madogo madogo ya kupatayo mara kwa mara. Lakini hiyo kidogo hawajasema ni tenki, lita 20, lita 100. Jamani wenzangu na mimi, hello, hi. Tukutane backbench. Thank you. Mama umependeza.
Mjini. Hivi mnajua kwamba mjini ni pagumu?
Mjini hapa nilikuwa najiongeza.
Mjini ni pagumu.
Nimejiongeza.
Okay, Garabi, karibu sana. Karibu sana. Kama una Asma amesha launch, ametuonesha mini supermarket. Kikubwa hasa tumeona Asma Staples ambazo ni bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za nafaka. It's a business idea. Put into implementation, tumeona matokeo. Leo tupo hapa kwa ajili ya Asma na biashara yake amelaunch usiku wa leo. So what do you have to say?
Mimi nitumie nafasi hii kukupongeza sana mdogo wangu Asma, hongera, hongera, hongera sana. Na pengine wengi walikuwa wanafikiri ni harusi, kama ni harusi. Nimemwona mdogo wangu hapa alipotupia, nasema ndugu wa mke. Umependeza sana bwana, umependeza sana. Anyways, so mimi nikupongeze sana sana sana. Niliposikia at first kwamba unafanya hichi kitu, I was like okay, like seriously? Na nikakuuliza hii ni wewe kweli mwenyewe mkono wako? Eh? Ni wewe mwenyewe ama Koi ameweka ka package? Unajua, kwa hiyo Koi naomba jibu swali langu. Hapa huna nani?
Garabi, nimekuambia tumpongeze Asma. Mbona?
Wewe sio partner, huna share hapa.
Hamna, sina. No, 100% ni Asma.
Waandishi wa habari wanasikiliza.
100%. Waandishi 100%. Sijui Garabi kwa nini kalileta hili swala, ila ni Asma.
Ni Asma 100%.
Ndio maana niko hapa na mimi mwenyewe kaniajiri leo kanilipa.
Okay. Kwa hiyo nikupongeze sana Asma, nikupongeze sana. Wewe ni binti mdogo ambaye bado una safari ndefu, na bahati nzuri umetumia nafasi hii kipindi ambacho your star is shining like bright, you know. Yaani nyota yako inang'aa. Kwa maana hiyo nafasi ambayo unaitumia sasa hivi, sawa, wewe unakwenda kuwa funzo kwa wengine wengi ambao wanakuangalia. Bahati nzuri wewe ni Gen Z. Sasa kuna wale ambao wako chini yako pia wanakuangalia, lakini kuna wale pia ambao wako juu ambao wamekupita umri pia wana cha kujifunza kwa kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo mimi nikutakia kila la heri na nitoe angalizo kwa wale ambao wanaipata hii taarifa.
Njoni tumsupport huyu binti wa Kitanzania. Njoni tumsupport huyu, ametoka nje ya box. Ana kipaji cha uchekeshaji, lakini basi bado amekuletea huduma nyumbani. Mimi leo nitaondoka na bidhaa.
Safi. Ndio hicho kitu tunachotaka.
Karungi, Karungi pamoja na kaka zake, nafikiri watapata vitu vya kupendeza kutoka kwako.
Safi. Safi. Safi.
Hongera sana once again.
Yeah. Yes.
Yeah.
Garabi, kwenye nafaka hapa kuna bidhaa zina lebo ya Asma. Ndo hii hapa.
Ah, okay. Ah.
Ningetamani sana leo kama sehemu ya stepping stone kwake, bidhaa nyingi ambazo tutanunua hapa ziwemo bidhaa ambazo zina lebo na brand ya Asma Staples.
Okay.
Si ndio eh?
Ndio.
I think it will be a good idea. Kwa nitatamani watu wengi ambao tuko hapa at least uondoke na package moja ya unga wa lishe.
Sawa.
Eh? Kwenye nafaka hapa kuna vitu, kuna unga, kuna mchele, kuna nini, vyote vina brand ya Asma. Kwa hiyo ningetamani leo iwe ni one way of supporting her, ili tunapoenda huko mtu akikuona umetoka wapi, unamuonesha tu ile brand.
Yeah.
Na ni moja ya hatua nzuri sana kwako.
Hongera sana. Hongera sana Asma.
Asante sana Garabi. Sana. Ile harusi uliyokuwa umeiposti ndio hii hapa imefika.
Asante, mimi nashukuru sana. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Kilichoniuma tu ni kwamba Asma alinidanganya, akanitumia hadi hela advance, akaniambia leo ni harusi yake. Mara nampigia simu ananiambia tumeahirisha, kumbe unafungua duka. Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu akubariki, kila kinachonunuliwa kikazae zaidi na zaidi. Mimi nitanunua vitu ambavyo vina jina lako zaidi, na nitamnunulia pia mtu mmoja hapa. Juma. Juma.
Juma yupi? Joel Master.
Sio Juma Lokole, Juma nani?
Juma Joel Master.
Joel Master.
Joel Master.
Njoo na mchumba wako hapa.
Unaitwa wewe na mchumba wako eti.
Mimi nitanunulia pia Juma. Mwenyezi Mungu akubariki Asma, Mungu akubariki sana, akuonekanie, akujalie baraka nyingi sana. Hapo ulipofika sasa, kufungua ni hatua moja, lakini kupata wateja ni hatua nyingine zaidi. Mimi ombi langu, watu wote wanaomwangalia Asma, mashabiki zako wote wasiishie kulike, waje walike bidhaa hapa na wanunue. Nakubariki, Mungu akubariki sana. Ndoa yako na Coy ikazae.
Ah, wewe.
Asante sana.
Ah. Ila hawa watu bwana, wapa mic ni kosa kubwa sana.
Kumbe ni wanandoa.
Joel Master Classic Funny Guy.
Yeah.
Una lipi la kumwambia Asma? Neno mawili matatu.
Ah, okay. Ah, habari zenu jamani. Ya, Asma, habari yako? Hongera sana. Kwa msichana mdogo kama wewe kufanya kitu kama hiki ni jambo la kupongeza. Umethubutu na ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa vijana, tuthubutu, tusiogope. Au sio? Kama kaka yetu hapa angeogopa kuthubutu kuanzisha Cheka Tu, maybe wewe usingetokea, mimi nisingetokea, na comedy yote ambayo amepitia kwenye mikono yake isingetokea. Kwa huu uthubutu ndo yeye anakuwa proud kwa sababu anazaa vitu ambavyo vinazaa. Kwa sababu ukizaa kitu ambacho hakizalishi nothing else.
Kabisa.
Yeah, so I'm done. Hatari.
Ni mambo ya kuzaa, kuzalisha, kuzaa tena.
Kuzalisha. Yeah. Yes.
Okay, sasa tuna chakula, si ndio? Tuna chakula, tuna vinywaji, tuna
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.